24 inasema siku za mwisho kutakuweko na makristo wa uongo, lakini hao makristo wa uongo hawatakuwa peke yao, hawatakuwa tu wanaelea elea. Sema amina. Watakuwepo na manabii wa uongo wanaowachunga makristo wa uongo.
Amina.
Naeleweka hapo?
Amen.
Kwa unakuta kuna kanisa limeongezeka na wewe unasema makanisa ni mengi, naenda kule. Nenda. Nenda tu. Sema amina.
Amen.
Sana mwanamke umeolewa, unasema mimi nataka chips Baba Jose. Baba Elisha mimi nataka chips. Sema we sina hela za chips leo. Wanaume wenzio wanalisha. Haya, nenda wakakulisha chips. Nenda wakakulisha chips. Sema amina.
Amen.
Kwa unakuta mwanamke anabwela bwela tu, yupo yupo tu, ni mke wa mtu lakini huko amekaa, huko amekaa, kwa sababu
Akili.
akili hazimo kichwani. Sema amina.
Amen.
Naongea na watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi nataka nikwambie, ndio kipindi ambacho makanisa yatafunguliwa. Sebule zitakuwa zinaabudiwa makanisa. Sebule ya mtu. Ukiona sebule kubwa kama ya kwangu ile pale, ibada inaenda imebeba washirika 20. Ibada inaendelea. Lakini ni makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa wapo kwa sababu gani? Biblia pale katika kitabu cha Mathayo inasema hivi, wapo kwa ajili ya kuwapoteza wateule. Nani amesoma? Hakuna aliyesoma. Fungua. Sio ukasema sasa alikuwa anahubiri kitu gani pale? Mbona Biblia haijasema hivi? Mathayo 24. Mathayo 24. Oh, hili ni jina. Hili ni jina. Hili ni jina la Yesu. Ah, hili ni jina. Hili ni jina. Hili ni jina la Yesu. Imba heri ni jina.
Hili ni jina.
Ah,
Hili ni jina.
imba heri.
Hili ni jina la Yesu.
Jina la Yesu. Imba heri jina.
Hili ni jina.
Jina heri.
Hili ni jina.
Heri.
Hili ni jina la Yesu.
Sikiliza vizuri. Mimi hapa naonekana nahubiri injili ngumu sana ambao haikufariji wewe. Lakini nataka nikwambie.